Inakuwaje mwanangu mwenyewe ambaye una check sasa hivi kupitia Syli Classic? Asante kwa kutuchagua kupitia Instagram at Syli Classic TV, lakini pia hakikisha unapita pale YouTube at Syli Classic TV, home of entertainment, sehemu fulani hivi yenye vipaji vyake na burudani za kutosha. Wanangu, tunakusanua kuhusiana na huu mchongo wa Konde Boy Mjeshi.
Wasonipenda kazi wanayo, sipigi ngenga pesa ninayo, asema laki makonde laki chaga, wengine hadi wenye pombe ndo wanajimwaga.
Mzee mwenye maono yake.
Hey, unola wima wima, sindo lile Gwajima alimwagia kondo, uno linawaokoa maka, kuna walong'oa meno, lilimtoa hechi, asema a e i.
Kutoka katika viwanja vya Zimbire Muleba, na hii clip ambayo unaiona hapo yuko katika viunga vya Bukoba, Kagera, Tanzania, na hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunafanya vitu vizuri siku ya kesho. Wanangu wote ambao mna watch hii hapa, hakikisha basi unakaa na sisi kila update tutakuwa tunakupandishia more, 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 more time muda wote, kila kitu kitakuwa kinapanda kinoma. Mimi naitwa ladha mikandamizo nangu, endelea kuwa na sisi kupitia Syli Classic.
Ebana, ndani ya Muleba siku ya leo tarehe 24 mkesha wa Krismasi. Mimi naitwa Ben King Media, project manager wa Harmonize Events ndani ya Muleba. Tuko katika saluni Abe Barber Shop ndani ya Muleba. Kuna watoto warembo, at least tuongee nao mawili wa matatu,
Yani naona mambo yanakuwa hivi, mambo yametaradadi, yani ni mambo ya uno kila kona.
au sio?
Yeah.
Na we issue ya Uno umeisikia toka lini?
Muda sana, muda
Kwa hiyo mapokeo yake ni mazuri sana.
sana, yani tunamkaribisha, tunampenda. Yani
Okay. Unafanya kazi gani hapa?
niko hapa saruni, yeah, Abe Baba Shop, tunawakaribisha.
Okay. Tofauti na niko GSM restaurant wanapokula sana sana watu wa heshima zao hapa Muleba. Unaitwa bwana nani sasa?
Naitwa Bwana Alamini Ludovic.
Amin Rudovi, jina la kitajiri bwana. E bana, tuko katika project ya Harmonize siku ya kesho tarehe 25 pale uwanjani. Hii project umeionaje?
Hii project naona ni nzuri kwa sababu mashabiki wa kitaani wanasema kweli wanaipenda sana hii.
Okay.
Nzuri.
Harmonize kama Harmonize unamchukuliaje?
Harmonize namchukulia msanii mkubwa hususan Tanzania. Anatupa
Kwa ni mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea siku moja afike hapa Muleba.
sana, anatupa vitu vikali na sisi tunaelewa Tanzania kwa kweli. Mtu wa kweli wa natulizisha sana.
Okay, kesho kama kawaida utaomba ruksa mapema kwa ajili ya kuingia uwanjani au umepanga vipi?
Ya hiyo nimeshaiweka kwenye ratiba, ikusudi nitahudhuria pale. Yaani nishaiweka kwenye ratiba hiyo, lazima nitahudhuria.
Na unawaambiaje wana Muleba?
Nawaambia karibuni sana, karibuni sana. Tusherehekee tamasha hilo la Harmonize.
Ongea neno moja kubwa sana la kihaya.
Nimbanyegeza mno, mnyegere muli muleba mbile.
Hii ni moja kwa moja ndani ya Zihimbile, David Zihimbile Stadium ndani ya Muleba. Naongea na bwana nani?
Bana, mimi naitwa Michael Kazimili aka King Unju.
AKA, ina maana wewe ni msanii au unafanya shughuli gani?
Nickname yangu tunapenda kujiita ni muda mrefu, muda mrefu najiita King Unju.
Okay. Bana, naona Brother Man ndo Brother Man hapa namba moja nini?
Hapana bro, mimi sio mwenyeji wa hapa. I think right now na kama wiki ya kwanza kama sikosei.
Okay.
Nimefungua ofisi yangu nafanya shughuli zangu.
Unafanya business gani?
Na niko kwa mimi ni shop manager wa kampuni ya betting.
Aha. Kwa unafanya betting.
Playmaster Sports Betting. Yes.
Ina maana kumbe flyers zetu zinatakiwa zidondoke pale utufanyie tangazo kubwa. Okay. Umechukuliaje project ya Harmonize?
This new project kwanza ukiangalia Konde Boy iko vizuri, ni ndani ya wasanii wakubwa in this country right now.
Okay.
Na Konde Boy kama unavyomjua mzee, akitikisa ametikisa kweli. Kesho mimi lazima ndondoke hapa mzee.
Au sio saa ngapi utakuwa
Tena mwanangu mapema kabisa ile.
na zako nini tayari umesha?
Najua wanaelewa kila kitu. Ndio maana niko na vijana hawa, lazima tu nitacheza nao mwanangu.
Bwana, na wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Fat Badrum.
Fat Badrum.
Yeah.
Majina makubwa sana ndani ya Bukoba. Unaambiwa Muhaya tayari ni mwanasheria alokamilika.
Hiyo inajulikana.
Tuko na maengineer wa stage kutoka The Scope Solutions Limited. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa, ni aje boss?
Eh bana, shwari. Kuhusiana na stage hili, una uhakika wanaweza ka perform wasanii hata 10 hapa isidondoke?
Ya, wanaweza kuperform zaidi ya 10.
Okay.
Ya, zaidi ya 10, sio 10 tu, zaidi ya 10 wanaweza kuperform na sidondoke.
Na sound system umeiset vizuri
Iko poa kabisa, yani hakuna tatizo lolote.
au sio?
Ya.
Unaangaliaje kuhusu project ya Harmonize kesho tarehe 25?
Mi kwa mtazamo wangu project ni nzuri. Swala tu tuzidi tu kumwomba Mungu kwamba kesho mvua isinyeshe ili project iende vizuri na salama.
Mungu atasaidia.
Haya mambo ya show ni kama mvua tuseme, kwa sababu project hii iko siku nzuri tofauti na nyingine, kwa sababu nyingine ilikuwa kwanza ni siku za kawaida, watu hawajajipanga, lakini kama sikukuu kila mtu amejipanga kutoka out. Kwa hiyo hela ipo. Mimi najua watu wa Muleba na ambao wako karibu na Muleba watakuja tu kushow love na Konde Boy, mambo yatakuwa mazuri.
Eh bana, aka yako ni DJ nani?
Mimi naitwa Eliamani Severini, lakini AKA yangu ni DJ Chiko, Chiko TZ.
Hebu ongea neno moja kubwa sana la Kihaya.
Munyegere nywe na nyenkya tushemererwe na Konde Boy kuruga Mtwara Makonde.
Eh bana, asante sana. Shukran sana. Karibu sana siku ya kesho kwa kiingilio cha 10,000. Nadhani leo utatupaisha club, au sio?
Yeah, leo tunamkesha, kwa hiyo watu waje wa enjoy pia, na pia nani tiketi za bure zitakuwepo, watu waje.
Okay. Shukran sana. Eh bana, naongea na nani? Naongea na nani?
Naongea na Judith John.
Okay. Eh bana, tuko na Judith John kwenye gari la Jambo tayari limefika na products zitakazouzwa mle ndani. Jambo itatapakaa vinywaji vya Jambo soft drinks, Jambo maji, Jambo juice. Lakini tuko na mwanadada ambaye anafanya katika mojawapo ya mahoteli makubwa hapa Muleba. Sijajua unaliongeaje kuhusu hii project.
Ninavyoiona itakuwa nzuri
Okay. Na wewe kama wewe kesho utakuja pale kama mida gani?
kama kawaida. Ni muda wa kufunga kazi saa 6 ndo tunaingia.
Okay. Eh bana, karibu sana na nisikie kwa mara nyingine jina lako.
Asante. Naitwa Judith John, nafanya kazi pale Havana.
Judith John. Okay. Eh bana, karibu sana.
Karibuni. Asante.
Eh bana, niko na Mr. Epaphras Lugando ambaye ni one of the project organizers. Tuko ndani ya Muleba na anakuambia nyegelo nyegelo Muleba, nyegelo Muleba. Eh bana, mambo vipi?
Hapo anaje?
Mr. Director.
Nipo bosi.
Yeah, unachukuliaje kuhusiana na project ya Harmonize jana ulivyoingia? Umeona kidogo kuna vijana wamefanya kazi vizuri?
Yeah, project iko vizuri na
Okay. Na unavyopita pita unaona imeshout kidogo?
yeah, imeshout. Naona tutakuwa na cloud kubwa tu, watu watakuja kufurahia.
Okay. Unategemea wasanii wangapi kumsindikiza Harmonize?
Ni wengi na wengi tunafanya surprise, ila ni package nzito nzuri.
Okay. Hatutawataja lakini ni surprise.
Yeah, maybe umeshakuwa nyumbani, yani sio leo tu, tutaendelea kuleta project nyingi sana.
Baada ya hii project tunategemea tutafanya kitu gani kikubwa?
Kitu kikubwa si mwaka huu, ila kabla ya mwezi wa 6 mwakani.
Bana, huyo ni Mr. Epaphras Lugendo. Nilikuwa nataka Epaphras uongee kidogo Kihaya, useme nyegelo nyegele Muleba.
Nyegelo nyegelo Muleba.
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Lamso Bashiru
Ramso Bashiru aka nani?
aka Roma.
Roma. Sio mchezo.
Sio mchezo mzee.
Na tuseme uko na biashara ya daladala na nini?
Niko biashara daladala, mimi dereva wa dala hapa hapa Muleba.
Okay. Na gari zako zinakwenda wapi hadi wapi?
Muleba Bukoba.
Au sio?
Hapo hapo tu.
Bukoba kule mjini vipi, umeonaona matangazo kuhusiana na show ya
Nimeona matangazo show ya Monenga, kwa kweli wanaipenda sana.
na redioni, labda unasikiliza radio,
Washatangaza mno, watu wengi wamesikia na watakuja.
na umelichukuliaje kuhusiana na ile project la kesho?
Tumelipenda kwa kweli na tutakuja, na naomba wengine watakuja wengi, washasema huko.
Kwa hiyo unatuahidi kwamba abiria wanaopanda kwenye gari utakuwa unaongelea kuhusu Harmonize.
Yaani Amonenga sio na tabu, alipokaa hapo akae na furaha, watu wengi wanakuja.
Ebana, gonga neno moja ya Kihaya ya kukaribisha Harmonize.
Banyegere banyegere beje barebe Harmonize ntusima mno.
Hatari sana. Nani anaitwa?
Naitwa Darius Matias Mumbe, kijina la utani naitwa Kaswahili.
Okay. Unalichukuliaje project ya Harmonize kesho?
Project ya Harmonize naona iko vizuri, kesho nahisi tutakuwa fresh, maana tunamkubali jinsi alivyo.
Vipi watu wamesiasia kuhusiana na ile project?
Watu naona wapo fresh, kila mtu anamuongelea Harmonize, kila mtu kila sehemu. Wewe usione hapa Muleba kuna vijiji vingine
Na vijijini huko project imefika?
sana.
Tia nini?
Kila kitu, kila mtu akitoka hapa bodaboda anaweza kaenda kula akauliza akasema Harmonize yupo sikukuu.
Kwa hiyo unatuahidi kwamba ukifika vijiji vya pembeni walau utakuwa unawaambia
Yani hata sasa hivi ndio nipo naenda vijijini nawaambia kila siku nawaambia.
unawajulisha bodaboda.
Yani kila nikienda kijijini nawaambia, na leo naenda sasa hivi hapa nilipo ndo nipo naenda.
Kiingilio ni bei gani?
Kiingilio itakuwa 10,000 ndio nayoifahamu.
Okay.
Ila sijajua labda kuna hela nyingine.
Hakuna shida. Naongea na nani tena?
Naongea na Kaswahili.
Kaswahili aka Muleba hapa hapa.
Muleba hapa hapa.
Gonga neno moja kumkaribisha Harmonize.
Mwenyewe wananikubali wote. Kumkaribisha ni kwamba yeye neno lake ni kwamba yani anyegere twago yago balichwe.
Neno la Kihaya. Yeah. Ongea tena, rudia tena.
Ya anyegere yago balichwe.
Anyegere, anyegere.
Anyegere kwa maana kwamba karibu sisi tupo, amefika kwetu sisi hapa watoto wa town kwa maana kwamba.
Okay. Shukran sana.
Asante.